Hichi ni kipindi kifupi tu, tunaambiwa baada ya dhiki ni faraja. Kwa hiyo inshallah tustahamili. Naamini mkandarasi wetu wamefikia asilimia 52 na tunawahimiza waendelee na spidi, na naamini watamaliza kwa muda tuliokubaliana. Hakuna matatizo, kila kitu kitaenda vizuri, na wananchi wa maeneo haya na wazee wetu wataendelea kunufaika na mradi huu. Mimi niwashukuru sana wizara hii ya Maendeleo ya Jamii kwa usimamizi na maono yao haya. Kwa kweli wanastahiki kufanywa hivi. Wazee hawa lazima tuendelee kuwaenzi kama ambavyo Mheshimiwa Rais anaendelea kuwaenzi, na hii ni sehemu ya kuwaenzi wazee katika nchi yetu hii ya Zanzibar. Nikishukuru sana Chama cha Mapinduzi. Ndugu yangu Mbeto, nakushukuru sana. Nashukuru kwa sababu hichi tunachokifanya ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ukienda kusoma ilani yetu ya mwaka 25-30 utakuta kipengele ambacho kinaeleza ustawi bora wa maisha ya Wazanzibari wakiwemo wazee. Kwa hiyo hii pamoja na haiba na vitu vingine tunavyovizungumza, lakini pia inalenga katika utekelezaji wa ilani, lakini pia inalenga katika ahadi ambazo Mheshimiwa Rais aliziahidi wakati akiomba ridhaa mara ya kwanza na mara ya pili kuliongoza taifa letu hili na nchi yetu hii ya Zanzibar.